Kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Agosti 30 mwaka 2018, ni aliyekuwa mmiliki wa IPTL Harbinder Sethi ameiambia mahakama hii ya Kisutu kuwa ana miezi 6 hajaonana na mke wake. Mbali ya Sethi, mshtakiwa mwingine ni mfanyabiashara James Rugemarila ambapo anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi, kutakatisha fedha na kusababisha serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 300. Sethi ambayo yupo katika gereza la Ukonga ameeleza hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi baada ya wakili wa serikali Mwanaamina Kombakono kueleza kuwa kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa. Baada ya wakili Kombakono kueleza hayo, wakili wa Sethi Dora Malaba alieleza mahakama kuwa bado hawajapata kibali kwa ajili ya mshtakiwa Sethi kuonana na mke wake. Hata hivyo, wakili Malaba aliomba mahakama iruhusu hata kwa dakika 5 Sethi aonane na mkewe. Naomba mahakama itumie busara kwa kuwa mke wake yupo hapa mahakamani aweze kuonana naye hata kwa dakika 5, ameomba. Wakili Kombakono baada ya kusikiliza hoja ya wakili Malaba alieleza kuwa kuna taratibu za kumwona mahabusu hivyo zifuatwe. Kutokana na maombi hayo, hakimu Shaidi amesema taratibu za kuwatunza mahabusu zipo chini ya magereza. Kama kuna jambo lolote mahususi basi lifikishwe mahakamani, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 13 mwaka 2018. Katika kesi hiyo, Sethi na Rugemarila wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kugushi, kutoa nyaraka za kugushi, kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, kutakatisha fedha na kusababishia hasara zaidi ya shilingi bilioni 300. Ni story kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa stori zetu nyingine zaidi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo.